Shoga yangu, kama tuliambizana vile.
Unajua tena huku kiacha ndio kisima mtu anapita nayo.
Shika, hakikisha unamwekea bila yeye kujua, na akishakula tu upendo utaongezeka zaidi na unachomuomba atakupa.
Baba, mbona sikuelewi? Umepatwa na jambo gani?
Mwanangu, dunia ni watu na watu ndio sisi, naomba unifuate.
Mwanangu, hapo kutakuwa na tatizo.
Makini, mimi naogopa.
Hakuna cha umakini, mimi si ndio nimekupa kile kitu.
Kwa kinga niliyokupa ile inatosha sana, ila sasa uende pale alipofukia unga, kachote ule unga, kachote kidogo, alafu ulete nyumbani uchanganye na ule wa nyumbani.
Ah, mwanangu, katika pitapita yako yote hujapata hata bwana ukupe 5,000?
Mume wangu, jamani, mbona umechanganya unga nyumbani na unga shambani tena?
Nilikuwa nasuuza matope kwenye bakuli, kwani kuna ubaya?
Mbona unaonekana na mawazo sana shoga yangu? Nini shida?
Ni vijimambo tu vidogo vidogo nilikuwa naviwaza, lakini hamna shida.
Si nimetumia siku moja kimeisha.
Tulikuwekea siku hiyo.
Sasa uhakikisha umpikie chakula chake, ila usionje hata kidogo.
Yaani ungejaribu tu fyu kurutanayo moja kwa moja kumekuya usingerudi.